A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabb. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma kipenzi wa umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu, katika siku hii ya leo biidhnillahi alkarim, hebu tuende tukatazame namna gani ya kuweza kuvuta wateja katika biashara na kadhalika kuweza kuuza vizuri biashara yako ipasavyo. Lakini pia naomba ifahamike vizuri ya kwamba zipo baadhi ya biashara zikifunguliwa, basi wenye biashara kama hiyo wakiwa karibu na wewe wanaweza wakakufanyia ubaya, ili mradi usiwaibie wateja wake. Kwa inawezekana pengine labda una biashara fulani, labda unauza vifaa vya magari, alafu mwingine naye akataka kufungua biashara za vifaa vya magari. Unaweza ukakuta mtaa mmoja, aidha eneo moja lina maduka labda 7, katika hayo maduka yote yanauza vifaa vya magari. Sasa unaweza ukakuta mtu mmoja katika watu wote hao akajitahidi kuwapiga loki wenzake wote, akawatia loki ili mradi biashara afanye yeye peke yake. Haya mambo yapo na yanafanyika na yanawezekana. Kwa unajikuta nyinyi wengine hamfanyi vizuri katika biashara zenu, lakini kuna mmoja katika nyinyi anakuwa anafanya vizuri sana. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini ufumbuzi wake ni kutumia hichi ambacho tunachokwenda kukufundisha siku hii ya leo. Kinakwenda kukufungulia zile loki ambazo umepigwa, alafu pia kinakwenda kukuletea kheri na baraka ya kuweza kupata wateja. Na kadhalika, endapo utakuwa una ashiqu minal jinni, unalo jini la kimahaba, alafu wewe ni mfanyabiashara, unafanya biashara zako, elewa katu hautaweza kufanya vizuri biashara zako, lazima zitayumba, zitasumbua. Na ikitokea umefanikiwa vizuri ukafanya biashara yako vizuri, basi ujue hizo pesa unazopata hazitokuwa zinafanya jambo lolote la msingi zaidi ya kupotea katika mazingira ya ajabu ajabu. Kwa hiyo vitu kama hivyo ni lazima tuweze kujua namna gani ya kuweza kufanya. Endapo utakuwa una aina ya mashaitani wa kijini maashiq, alafu wewe ni mfanyabiashara, dua hii haitaweza kukunusuru, bali unatakiwa uondoshwe hao mashaitani wa kijini, alafu ndipo unaweza ukatulia vizuri katika biashara. Nataka niwaambie ndugu zangu, mashaitani wa kijini wanaharibu sana biashara, haswa maashiq min aljinni, majini wa kimahaba. Ikiwa kakupata wewe mama au kakupata wewe baba, basi elewa kwamba maisha yako yatakuwa tafarani, maisha ya kuishi na mwenza wako mumeo au mkeo yatakuwa tafarani, maisha ya kuishi na ndugu jamaa na marafiki yatakuwa tafarani. Hautaweza kuwa na maisha mazuri ya kueleweka kwa sababu unalo sheitani la kijini katika mwili wako. Sasa ni wajibu kwanza kumuondosha huyo sheitani wa kijini. Ipo siku tutakuja kufundisha namna ya kuweza kuwaondosha mashaitani wa kijini, lakini pia ili jambo linahitaji sana visomo pamoja na madawa. Tukiingia katika upande wa kufundisha madawa, tutakuja kuelekeza ni njia gani zinaweza kutumika kumuondosha sheitani wa kijini katika mwili wa binadamu, aidha kwa kutumia dawa pamoja na visomo. Lakini vile vile inawezekana pengine ukawa una wateja wazuri wengi wanakuja katika biashara yako, alafu mtu tu akaamua kukufanyia hasadi wewe peke yako, akakufanyia kitu, na anapotaka kukufanyia kitu atamtuma mtu aje anunue bidhaa kwako, Kisha ile bidhaa ataichukua, atakwenda ataitia dawa na atakwenda kuizika makaburini. Tena atakwenda kuizika katika lile kaburi lililosahaulika, yani kaburi ambalo limesahaulika. Yani ni njia tu nyepesi ambazo washirikina na watu wabaya wanazozitumia. Yani mtu anataka kukufilisi katika duka lako, mambo yako yawe vurugu mechi, anamtuma tu mtu, anakuja ananunua bidhaa tu, bidhaa mbili tatu tu. Nenda kachukue labda sukari robo, kachukue labda Big G, kachukue labda kitu fulani kitu fulani, vitu viwili vitatu. Kisha anavikusanya vile vitu vinavyotoka dukani kwako, anawekea ile dawa yake, anatia nia na anakwenda kutia katika kaburi la zamani ambalo lishakuwa la zamani. Anaingia makaburini, anasema kaburi hili ni la zamani. Huyu mtu hata kama ni dua, watu washamuombea ombea dua, na atakuja kumdhuru katika ile kaburi, kuja kusema tukamtembelee mtu fulani, sio sana kama makaburi mapya mapya watu huyakumbuka, twendeni tukaone kaburi ya baba, ya shangazi, ya mjomba. Lakini kuna yale makaburi ya zamani mpaka yanapotea potea, hata ile watu kutaka kuyakumbuka inakuwa ni ngumu. Watu wanawakumbuka tu wahusika na kuwaombea dua, lakini kukumbuka kwenda makaburini japo kumkumbuka ndugu yao mara nyingi yanakuwa yanasahaulika. Sasa mtu anakwenda kukufukia katika zile kaburi za zamani. Akishakufukia pale, anatia nia zake, huyu mtu asahaulike kama huyu aliyofariki hapa na akasahaulika. Basi unastaajabu watu wanakuwa hawaji katika biashara yako, wanakusahau. Hata kama ulikuwa na wateja wako watakusahau, watakuruka, wataweka mazoea na sehemu nyingine, na wewe utasahaulika. Sasa nini cha kufanya? Cha kufanya ni wajibu kuweza kufanya kile ambacho kitakuwa ni chema na ni kizuri, na kila kilichokuwa chema ni hakuna kingine isipokuwa ni kuweza kufanya haya ambayo leo tunakwenda kuyafundisha kwa uwezo wa Allah, na ambayo leo tunakwenda kuyafundisha biidhnillahi alkarim, insha Allah, si mengineyo bali ni herufi hii aini. Herufi hii ain ni herufi nzuri kabisa kwa kwenda kufungua biashara na kwenda kufungua loki zote za kibiashara. Sasa kabla hatujaingia katika kwenda kutoa mafunzo haya, na kuomba wewe ambaye bado hauja subscribe katika chaneli yetu, hebu nenda ka subscribe katika chaneli yetu hii ya Turiyu TV, ili mradi upate kuendelea kuwa wa kwanza katika watu ambao watakaokuwa wanaendelea kupata madarasa yetu ya kila siku kwa uwezo wa Allah. Lakini pia vile vile kusubscribe, kulike, kucomment ni jambo muhimu, linakufanya uibakisha channel kuendelea kuwa active katika masiku yote. Lakini pia vile vile kabla hatujaanza tena darsa, niende nikakwambieni tena vile vitabu tumeviwekea siku za mwisho mwisho hizi baada ya watu fulani kutuomba tuendelee navyo, inshallah tumeendelea navyo. Kwa wale ambao watakaovitajia vile vitabu, vinapatikana kwa sadaka ya shilingi 10,000. Ukitoa 11,000 unatusababisha sisi tuende tukatoe shilingi 10,000 iliyokuwa kamili. Hii sadaka ni kwa ajili ya sadaka tu za ujenzi wetu wa studio. Unaweza ukajiuliza mbona hii studio imekuwa haiishi? Ni kwa sababu tu michango yetu imekuwa midogo, na unajua tena sisi maustadhi kama kawaida kazi yetu sisi kukuleteni madarisi tu madarasa na ilmu, lakini sio watu ambao tunaweza tukasema tuna uchumi wa kuweza kufanya mambo tofauti tofauti. Kwa mambo mengi huwa mnatupiga kampani nyinyi. Walillahi alhamdu, ndio maana hapa leo tunaleta tena ofa nyingine kwa yoyote ambaye tuna upungufu tena, kwa sababu tulianza na nondo zetu tukanunua mifuko yetu ya simenti pamoja na kokoto katika ujenzi wetu wa ofisi ambaye inakuwa ni yenye kufanya mambo makubwa katika harakati hizi za kidini, lakini tumepungukiwa tena katika ujenzi wetu. Walillahi alhamdu, katika ujenzi wetu tumepungukiwa na nondo 4 tu. Nondo 4 zimepungua na nondo moja inauzwa 23,000. Lakini pia tumepungukiwa na mifuko ya cement, ilikuwa imeendea kukamilika, lakini baadaye katika ufundi na kadirio la mafundi limejikuta tena zimepungua takribani mifuko 7 ya sementi. Kwa hiyo tuna upungufu wa nondo 4, tuna upungufu wa mifuko 7 ya sementi. Lakini pia tuna upungufu wa kitu kinachoitwa milunda. Milunda ni ile miti ya kushikilia mbao baada ya kuwezeka au kumwaga zege. Milunda tunahitaji tuweze kupata milunda 21. Milunda 21, kila mlunda mmoja unauzwa shilingi 3,500. Kwa hiyo 3,500 mara 21 tunatakiwa tupate milunda 21. Lakini kadhalika nondo moja inauzwa shilingi 23,500, lakini kadhalika simenti moja inauzwa 17,000. Kwa uwezo wa Allah tunahitaji vitu hivyo, lakini pia tunahitaji tuweze kupata mbao. Mbao mafundi hawajatupa hesabu ni mbao ngapi, lakini walillahi alhamdu, ikiwa una uwezo wa kutupatia mbao moja, mbao mbili, mbao tatu, hiyo ni juu yako. Mbao moja inauzwa shilingi 14,000. Kwa hiyo insha Allah we mwenyewe utachagua kwamba unafanya kitu gani. Chochote utakachokisema basi. Kwa wewe ambaye haujapata kitabu, endapo utasema mimi nitatoa nondo moja, ukatuma gharama za nondo moja, sisi tutakwenda kununua nondo na pia tutakupatia kile kitabu chetu. Lakini pia vile vile tunakupa pia kheri ya sisi kuweza kukufanyia dua. Utatupa jina lako pamoja na majina ya familia yako. Basi nunua nondo zako mbili, nondo zako tatu, uweze kutuwezesha katika jambo letu la ujenzi, ili mradi sisi tuweze kukuingiza katika dua yetu. Sisi hatuna kingine kikubwa zaidi ya kukuweka katika dua tu. Walillahi alhamdu, tunahitaji utatupatia simenti au mbao au hizo milunda ambayo inauzwa 3,500. Tunahitaji 21, mifuko ya sementi 7, nondo 4, lakini tupate milunda 21. Lakini pia mbao hatujajua rasmi katika mfumo wa mafundi. Insha Allah yoyote ambaye atakayeweza lote katika lote akasema mimi ninatoa mbao 10 au mbao 5 au simenti 5 au nondo 3 au milunda 3 au 4 au milunda yote 21 nitamaliza mimi, basi atakuwa ametunusuru kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yes, kuna kitu nimekikumbuka ambacho nilitaka kukisahau. Kuna zile bodi zile za kushikia cement, za kushikia zege, bodi zile za kushikia zege. Zile bodi moja linauzwa shilingi 55,000. Kwa hiyo mawili yanauzwa 110,000. Kwa hiyo yale pia tunahitajia kwa uwezo wa Allah tuweze kuyapata yale mabodi. Moja shilingi 55,000, tunataka tuweze kupata bodi 4 ambazo tunazitarajia kuweza kuzipata. Kwa hiyo kwa uwezo wa Allah, ukisema mimi nina uwezo wa kukununulieni bodi moja, basi sawa, bodi mbili sawa, yote na yote, ili mradi tuweze tukupata zile bodi. Yoyote ambaye atakayeyafanya hayo basi afanye, alafu atutumie majina yake yeye, kama ni wewe na mkeo au wewe na mumeo na watoto wako, ili tukufanzie dua, na tutakuwa tuna siku maalumu ya kuweza kukufanzia dua kwa uwezo wa Allah. Hautotoka patupu mpaka uweze kufanyiwa dua ambayo tutakayeweza kukufanyia kwa uwezo wa Allah. Sisi tunakupa dua, wewe toa hicho ambacho unatia nia kukitoa. Lakini pia tunasema vile vitabu vinapatikana kwa sadaka ya shilingi 10,000, maana yake kutuma 11,000 tunaweza kutoa 10,000. Hii yote pia inaingia katika swala letu la ujenzi. Unapata kitabu, lakini sadaka ile inaingia katika ujenzi. Ukihitaji kutoa 20,000, 15, 30, chochote kile ambacho unachokiweza unapatiwa kitabu, lakini pia unaingizwa katika mfumo kamili wa dua. Kwa inshallah, kazi kwako, fanya biashara na Mola wako. Tunakuomba ufanye biashara na Mola wako kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa basi turudi katika ilmu yetu. Ilmu hii ambayo tunayokwenda kuifundisha ya kuvuta wateja katika biashara ni ilmu kubwa mashallah. Tunaomba watu waende wakaitumie, na insha Allah wewe mwenye duka lako, wewe mwenye gari yako ya biashara, wewe mwenye chochote kile ambacho ni cha kibiashara, ili mradi biashara yako iwe ni biashara ya halali.
na kuomba ufanye kitu hichi ambacho ninachokwenda kukuelekeza katika muda huu wa sasa. Jambo la kwanza, kwanza kabisa, kazi hii utakwenda kuswali rakaa mbili. Utakwenda kuswali rakaa mbili. Kwanza rakaa mbili ni muhimu sana kwa mtu ambaye anataka kufanya jambo kubwa kama hilo. Hakikisha unapata rakaa mbili. Rakaa mbili ni muhimu sana kwako kwa uwezo wa Allah. Utaswali rakaa mbili, yani ukitaka kuvuta wateja utaanza kwanza kwa kuswali rakaa mbili. Lakini pia wakati utaswali rakaa mbili, ile rakaa ya kwanza utasoma Suratul Fatiha, yani alhamdu, alafu kisha utasoma Alam Nashrah mara 7. Rakaa ya pili utasoma Suratul Fatiha, lakini pia utasoma Alam Tara mara 7. Kwa hiyo utasoma Alam Nashrah 7 rakaa ya kwanza, rakaa ya pili utasoma Alam Tara mara 7. Kisha utasujudu. Ukishamaliza kila kitu, ile sijida ya mwisho utamweleza Mwenyezi Mungu kile unachokikusudia kukihitajia. Baada ya kutoka pale utarudi, utakaa kitako au kikao, kisha utachukua karatasi. Baada ya kuwa umekwisha swali, lakini utachukua karatasi pale pale baada ya kumaliza kuswali zile rakaa zako mbili, utachukua ile karatasi. Hii yote ni kwa ajili ya kuwavuta wateja. Utaandika mara 89 katika karatasi. Utaandika kitu gani? Utaandika herufi aini. Kuna ghaini na aini. Sasa wewe utaandika aini mara 89. Ukishaiandika hii aini mara 89 katika karatasi, lakini pia baada ya kumaliza kuiandika, chini yake utaandika aya hii iliyoko ndani ya Qur'ani. Aya gani? Mwenyezi Mungu anasema waadhin, ambayo ndio aya yenyewe inasema waadhin, waadhin finnasi bilhajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Aya hii utaiandika hapo chini ya herufi zile ambazo unakuwa umekwisha ziandaa. Kisha ukishamaliza kuiandika hii aya na umekwisha maliza kuiandika karatasi yako, ambayo aya hii inapatikana katika Suratul Hajj aya nambari 27. Ukishamaliza hiyo karatasi utaiweka sehemu ya biashara. Kwanza kabla ya kufanya chochote utaisomea ile karatasi. Utasoma kitu gani? Utasoma ya Quddus ya Nasiru. Mara ngapi? Mara 89. Utakuwa ukisoma ya Quddus ya Nasiru ya Quddus ya Nasiru ya Quddus ya Nasiru ya Quddus ya Nasiru. Utaisoma mara 89 huku ukiwa umewasha udi wako ama ubani wako. Unaisomea ile karatasi, kisha utaipuliza mara kadhaa, pu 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 pu, mara 3 au mara 7. Kisha baada ya hapo utaifunga ile karatasi yako na uzi mweupe, uzi mdogo mdogo tu, alafu utakwenda kuibandika katika biashara yako. Kama ni juu utainatisha sehemu, utaigundisha ndani katika biashara yako. Basi bana, baada ya kuyafanya hayo, biashara yako itakwenda kufunguka. Kama kulikuwa kuna fundo lolote limejifunga katika biashara yako ili isifanyike, basi nenda kaifungie ile karatasi, itakwenda kufungua biashara yako vizuri kabisa, safi na salama, na mambo yatakuwa vizuri na mambo yatakuwa safi na salama kwa uwezo wa Allah. Hivyo ndivyo unaweza kufungua biashara ukavuta wateja wakawa wanaipenda biashara yako, lakini pia ukawa unapata wateja mara kwa mara. Fanya njia hiyo, mambo yatakwenda kuwa safi na salama, na utaweza kufanya biashara vizuri, na kama kulikuwa kuna ushirikina unafanyika na balaa linafanyika, mambo yatakuwa safi na salama. Lakini endapo utakuwa una sheitani la kimahaba, jini la kimahaba, basi hata ukifanya hivyo biashara yako haiwezi kutengemaa.
Isipokuwa unahitajika uweze kuondoshewa huyu jini, ndipo biashara yako itakuwa safi na salama. Na namna ya kuondoshewa huyu jini ni kuwaona tu mashekhe. Jitahidi kuwaona mashekhe wenye kuweza kukusomea visomo vya ruqya na kukupatia dawa ambazo zitakazoweza kuwaondosha hawa majini. Zipo dawa nzuri kabisa ambazo ukizitengeneza zinafukiwa chini takriban siku 41, kisha unazifukua, alafu unazisoma suratu Ra'di, unasomea Ra'di 41 tena, alafu unaifukia kwa muda wa siku 20, alafu unakwenda kuifukua, ambako dawa hii inakuwa imekaa kwa muda wa siku 61, 41 pamoja na 20 inakuwa ni 61. Ukiifukua sasa unakwenda kuichanganya na aina fulani ya mafuta hii dawa, alafu ndipo unakwenda kumpa mtu anajipaka. Ni haraka sana huku unamsomea visomo, haraka sana mtu huyu anapona na anakuwa safi na anaondokana na sheitani la kijini, linakimbia mbali kabisa, na huyu mtu anakuwa yuko vizuri kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nachokuomba sasa, fanya juhudi na jitihada za kuhakikisha kwamba unaweza kuliondosha ili jini, ili mradi biashara zako zipate kwenda vizuri kabisa kabisa kabisa. Lakini pia nataka nikwambie kitu kimoja, kwa uwezo wa Allah, kwa wewe ambaye sasa hauna jini, fanya njia hiyo, lakini pia umtegemee sana Mwenyezi Mungu. Lakini hichi ninachotaka kuambia ni kipi? Katika yote unayokuwa unayafanya, hakikisha Mtume ndo umweke mbele katika mipango yako, katika dua zako na katika kila kitu. Mswalie sana Mtume kwa kutumia Allahumma swali ala Muhammad, ya Rabbi swali alaihi wasallim, mara idadi nyingi. Insha Allah Mwenyezi Mungu atakufungulia na Mwenyezi Mungu atakufanyia sahali katika biashara yako. Mwisho kabisa, nitoe wito kwa wale watu ambao wanatamani kuweza kuipata namba zetu za simu na kuweza kuzifuatilia chaneli zetu. Kwanza kabisa, nenda kabonyeze alama ya subscribe ili mradi uendelee kusikiliza mambo yetu mbalimbali za ilmu mbalimbali, lakini pia na kuhusia chukua namba zetu za simu alafu ingia katika zoezi la kuweza pia na wewe kuweka mchango wako katika ujenzi wetu wa ofisi yetu ya kuweza kurusha matangazo ya tiba, ilmu mbalimbali za dua na mambo kadha wa kadha. Tumefanya ujenzi alhamdulillah, tumefikia sehemu ndogo kabisa ambako tunajua kabisa baadhi ya watu tukipambana tukashikamana tunaweza tukafikia hatamu iliyokuwa nzuri kabisa isiyokuwa na mashaka yoyote. Na kuomba ukasubscribe katika chaneli yetu na vile vile kuweza kufuatilia vizuri maudhui zetu. Nambari zetu za simu ni 0713 52 19 44. Hizi ndizo namba ambazo tunakuwa tunapatikana hewani wakati wowote kwa njia za kawaida na pamoja na njia za WhatsApp. Kufikia hapo nisiwe na jambo jingi sana la kuweza kukueleza zaidi ya kusema ulikuwa nami ndugu yako Al-Akh Ustadh Muhammad Kundian At-Turiyu ilmaarufu kama Uncle K. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.